Maji safi jaje mula mkuu ni wavo hapa mwana kusini. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, daktari hakika wa maendeleo. Vile vile nitambue uwepo wa kaka yangu, mwelekeza wangu, kiongozi wangu wa Wizara ya Maji kutoka SMT, kaka yangu Aweso. Vile vile natambua uwepo wa mawaziri wote kutoka SMT na SMZ, viongozi wetu wa chama ambao vile vile ni mabosi wetu, wamekuja hapa kutizama vipi ilani ya CCM tunaitekeleza. Vile vile nitambue uwepo wa viongozi wetu wote, makatibu wakuu wa sehemu zote mbili, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Itifaki imezingatiwa. Itikafu oye! Asante sana. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa leo hii tukiwa wazima kuendelea na jambo hili muhimu la masuala ya maji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niko hapa kumwakilisha Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, kaka yangu Nadir Abdul Latif Alwardi, na naomba nimtolee udhuru wake. Alitamani sana kuwepo hapa leo, lakini amesafiri kwa dharura za kifamilia, amekwenda Dar es Salaam kimatibabu. Baada ya hayo, naomba kukushukuru wewe Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Vile vile napenda vile vile kumshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli shughuli haikuwa nyepesi, na leo na imani wazi kwamba tumefika siku ya kupewa maksi zetu. Mlitupa maagizo ya kwamba Kizimkazi inatakiwa kama ulivyosema leo kwamba maji wa. Kwa hiyo Kizimkazi tumetakiwa kwamba tuhakikishe kwamba maji yanapatikana, tena maji safi na salama. Shughuli haikuwa nyepesi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wako ilikuwa unatoa maelekezo, Rais wa Zanzibar naye alikuwa anapigia nyundo. Kwa hiyo ilikuwa magari tupo njiani, huyu anarudi, huyu anakwenda, kuhakikisha kwamba maji Kizimkazi yanapatikana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulichokwenda kukiona kile chanzo chetu cha maji, wataalamu wametuambia kwamba ni lita milioni 2.4. Tenki tunayoiona pale Mheshimiwa Rais ni lita milioni 1. Mahitaji ya Kizimkazi ni lita 500,000. Hivyo tuna access pande zote mbili. Tuna access kunako tenki ya lita 500,000 plus na tuna access kunako chanzo chetu ya lita milioni 1.9 almost. Kwa hiyo Kizimkazi ipo salama vya kutosha. Mheshimiwa Rais, baada ya uzinduzi huu leo ambao umetuzindulia tenki letu hili ambalo limejengwa kwa kushirikiana na serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kazi imebakia kwetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kusambaza network ili kuweza kufanya last mile connection kwa wananchi wetu. Na hili nalo hatujalisahau. Tunasubiri maksi zetu za leo tuweze kuona kama tuna B plus, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutafsiri yale maelekezo yenu na maono yenu, na ni ngumu mno, lakini tumejitahidi. Ninaamini angalau B plus tunaweza kupata siku ya leo kwa hichi ambacho tumekifanya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa na ushirikiano mkubwa mno kupita kiasi. Kama kutakuwa kuna zawadi ambao wanapaswa kupewa wizara ambazo zina ushirikiano, sishawishi wala siombi, lakini nadhani Wizara ya Maji SMT na Wizara ya Maji Zanzibar inastahiki tunzo hiyo. Sishawishi Mheshimiwa Rais, lakini nadhani tunafanya kazi kwa ukaribu mno. Mheshimiwa Rais, mlitoa maelekezo, mnatamani wizara zetu zikae pamoja, zifanye mambo kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, wakati unatoa maelekezo yale, sisi tayari wizara hizi mbili zilikuwa zina program ya kutembeleana kwenda kufungua miradi bara na wao waje wafungue miradi huku.
Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais, tumefikia hatua sasa tunakwenda kubadilishana wataalamu. Tayari tumeshakaa na Mheshimiwa Waziri, tumeshamwambia mahitaji yetu kwa sasa Zanzibar, na ameshasema kwamba ataleta wataalamu miezi miwili, miezi mitatu, na kwetu sisi watakwenda kule kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo zaidi ili kuweza kuona Tanzania ambayo wewe Mheshimiwa Rais unaiota na unaitaka iwe inafikia kunako hatua hiyo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nadhani leo sio siku ambayo mimi natakiwa nizungumze sana, nimetakiwa tu kutoa salamu kidogo. Naomba upokee Mheshimiwa Rais salamu hizo na maelezo hayo mafupi kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na baada ya hapo naomba nikushukuru Mheshimiwa Rais. Kizimkazi oye! Kizimkazi safi!